Ndo nilikaakaa sana hivi.
Yeah.
Yeah.
And of course this time round umekuja for a media tour, right? Una feel from the way umekuwa una release ngoma and stuff even before media tour, umefeel any support kutoka kwa mafans wako wa Kenya?
Sana.
Mm-hmm.
Hiyo ndio sababu ilionifanya pia niweze kuja huku.
Yeah.
Yaani Kenya iwe nchi ambayo ya kwanza mimi kuja kufanya media tour.
Yeah.
Hiyo ni heshima kubwa sana na respect wa Kenya, wananisupport sana.
Yeah.
Wanasikiliza sana kazi zangu, naona sana comments pale.
Mm.
Kiukweli support kubwa sana napata kutoka Kenya.
Yeah. And of course Killy, unajua tulikungoja, tuliambiwa unakuja sijui on Sunday, on Monday. Nini ilifanyika like tukakungoja all that long?
Sometimes unajua mambo ya airport kule, kuna mambo ya COVID nini, ya mambo ya certificate yale, vaccination certificate nini.
Mm-hmm. Mm.
So ilichukua time kidogo mimi kusubiria majibu ya COVID. So baada ya kupata ndo kaanza safari.
Yeah. 'Cause mm-hmm.
Maanake kule siku hizi hawezi kuja huku bila kuwa na hiyo vaccination certificate.
Yeah. Because of course nilisikia kulikuwa na a lot of challenges, uli have kukuja ukafika airport ukarudi tena.
Yes, ilikuwa hivyo kwa sababu ya hiyo certificate hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ikabidi niende nikachome
Mm-hmm.
nini hiyo ya COVID vaccine, then ndo wanipe ruhusa ya kuja.
Yeah, vaccine. Yeah. Wow, so you actually ulikuwa ushafika Kenya ukarudishwa.
Yeah.
Wow, but you're here and tumeshukuru.
Sikufika Kenya, nilirudishwa kule kule airport.
Mm-hmm. Oh, ulirudishwa ukiwa huko.
Yeah, sikufika huko.
Okay. Okay. Sawa sawa. And you're here and we are happy about that, si ndio?
So happy.
Umekuja, of course you have a new project as well.
Yeah.
Ni Wewe. Hebu tuongee kuhusu the audio itself. Ni Wewe, a collaboration with Harmonize, na pia ni sample ya Les Wanyika. Hebu talk to us about your project.
Ni Wewe ni wimbo ambao una vionjo vya wazee wetu wale Les Wanyika. Ni moja tu ya creativity kutoka kwenye benki ya ubongo wangu.
Mm-hmm.
So vile vionjo mimi nilivipenda, nikasema naweza kucreate vitu hapa, naweza kucreate nikapata kitu kikubwa. So nilikitumia nikaandika lyrics nyingine kabisa tofauti na ile ya wale wazee wetu.
Mm.
Hata beat ni tofauti, ila vionjo kuna some melodies, kuna vitu kidogo tu vya sound ya nyimbo ya Les Wanyika ambao ukisikia tu inakupeleka kabisa, unajua hii ni Les Wanyika.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So unajua wazee wetu walikuwa wanafanya vizuri, umeona, ni watu ambao walikuwa wanaimba, wanafanya muziki, sisi tunasoma, watoto wadogo.
Yeah. Mm-hmm.
So hiyo ni mimi naona kama ni respect na respect kile walichokifanya, mimi nimeamua kukiendeleza kwa sababu sidhani kama kwa umri waliofikia wao wataweza tena kudili na mambo ya muziki.
Mm.
So vitu vizuri walivyovifanya visipotee tu, tuviendeleze ili so ndo maana ikapatikana Ni Wewe.
Mm-hmm.
Yeah, still itakuja itapatikana kitu kingine.
Uh-huh. Okay, so unatupea hints that utapia utasample ngoma zingine za kitambo.
Not kusample.
Mm-hmm.
Kusample means unachukua kila kitu, no.
Oh, okay. Oh, okay, uta inaitwa, so tuitumie jina gani?
Yani na let me, na nita create.
Oh, uta create.
Yes, kusample means labda nitachukua kila kitu, lyrics, the way beat inavyogonga, hapana.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Naweza nikachukua vionjo vya nyimbo nyingine labda ya zamani.
Mm. Yeah.
Yeah, one of creativity ambao mimi nafahamu kwa sababu wao wazee wetu washakuwa watu wazima, hawawezi tena kukimbizana na muziki, lakini walifanya vitu vizuri na vikubwa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
So mimi kwa akili yangu fupi ama ndogo siwezi kuacha vitu vizuri vya wazee wetu vipite tu, lazima tuviendeleze vikue zaidi na zaidi ya vilivyokuwa na watu waendelee kuvisikia zaidi.
Mm. Mm-hmm. Yeah. And of course video ikatokea, si ndio? Video ikatolewa pia on YouTube.
Yeah.
Kwa nini?
I don't know.
At least unaweza kuwa unajua something kwa sababu
Video ilikuwa strike. There is someone called Ian Mutisia Munyithia, I don't know, anasema ni Mkamba si, lakini sidhani kama anahusika na Les Wanyika. Ye ni producer nafikiri kwa maelezo tofauti tofauti ambayo ninayopata kwa watu. Ye ni producer. Sasa sijajua sababu ni sababu gani iliyofanya afanye vile, kwa sababu mimi niko hapa Nairobi. Kama kungekuwa kuna sababu nafikiri angenitafuta, angenifuata na kunieleza, lakini mpaka sasa hivi still sijamuona. Sasa mimi ndo namtafuta yeye. So niko Nairobi hapa, kama yupo anitafute. Yeah, I'm still here. So lakini sijajua sababu ambayo imempelekea kufanya hivyo. Yeah, kwa sababu owner wa vionjo vile ni Les Wanyika. Sasa sijajua yeye kwa nini kafanya vile yeye. So nafikiri nikifanikiwa kukutana naye ndo atanieleza vizuri zaidi na nitafahamu labda ilikuwa ni kitu gani, kama ametumwa na mtu.